Namna sasa ni wasaa wa kuletea habari za michezo na burudani. Sasa kwako Jenjon, sijui leo unaanzia wapi na mambo yako.
Gabriel, leo kutokana na muda kwamba ni mchache, porojo leo tunaziweka pembeni. Naam, karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jen John. Mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, timu ya Yanga imethibitisha kufanya mabadiliko kwenye benchi lao la ufundi kwa kumtangaza kocha Mzambia George Lwandamina kuwa kocha mkuu wa timu hiyo. Makamu mwenyekiti wa timu ya Yanga Clement Sanga amesema amefanya hivyo ili kuboresha timu yao iliyokuwa chini ya kocha Hans van Pluijm ambaye amekuwa mkurugenzi wa ufundi wa timu hiyo.
Mwingine kutoka Zambia, na pia huyu kocha ambaye alikuwa kocha wetu mkuu tunataka tume-upgrade kwa kuwa mkurugenzi wa benchi la kamati ya technical director kwa ajili ya klabu yetu, na tunategemea kuwa hivyo na tutaendelea kuboresha benchi letu zima kwa kadri muda unavyoenda vizuri. Kwa kawaida unapokuwa unafanya mabadiliko kwenye ngazi ya juu, unaanza kukaa nao ambao wako juu, sasa mnashauriana kwamba wafanye nini, kwa sababu wale ni immediate mabosi ambao watafanya nao kazi au wasaidizi ambao watafanya nao kazi. Kwa hiyo tunategemea baada ya kuwa tumekamilisha hiyo hatua ya juu ya technical director pamoja na head coach, sasa tutakaa nao pamoja, alafu pia tuangalie namna ambavyo tunaweza wakaweza kutumia, inaweza wakataka kuendelea na waliopo, wanaweza kuwa na mabadiliko, kwa hiyo inategemea. Lakini kumbuke pia kwamba chief au head coach ambaye atakuwa anasimamia ndio atakuwa na majukumu ya kuweza kuona ni wasaidizi gani ambao wanaweza kumsaidia kufanya kazi yake kwa ukamilifu.
Kabla ya kuja Yanga, George Lwandamina alikuwa akifundisha Zesco United ya nyumbani kwao Zambia na alisaidia kutoa ubingwa wa Zambia na kufikia hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.